Na mtu Mungu, nimekwambia tutakuwa na watu mbalimbali ambao tutaongea nao, na right now niko na mchungaji kiongozi wa EAGT Buzuruga hapa. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina.
Za kwako mchungaji, habari za huduma
Ashukuru Mungu. Ashukuru Mungu, tunaenda vizuri.
EAGT Buzuruga? Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Unamwambiaje Mtanzania ambaye yuko nje ya Mwanza?
Ni mahala pazuri ambapo Mungu anajitukuza sana. Watu wengi wamepata majibu yao kupitia kituo hiki, kwa kuwa tunahubiri Mungu bila kuchanganya na vitu vingine vyovyote. Tunamhubiri Kristo na Kristo anakuwa jawabu kwa watu wengi. Ndio maana napenda sana kuhubiri habari njema ambazo ni za ukweli za Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Na wewe mwenyewe karibu.
Nikushukuru sana mchungaji. Na mengi sana kuongea na mchungaji, ila kwanza tutambue jina lake ni nani. Mchungaji, karibu.
Mimi naitwa Mchungaji Simon Joseph Nambo.
Simon Joseph Nambo.
Na
Wewe ni mkazi wa wapi?
mimi mkazi wa Mwanza.
Hapa hapa Mwanza. Yaani hujang'oka tofauti na Mwanza.
Niko hapa Mwanza.
Leo tuko kwenye kongamano la vijana. Na vijana wengi wamekusanyika sana hapa ndani ya siku tatu. Mchungaji, hili kwako umelipokeaje kwanza mbeba maono alivyoleta kwako?
Kwanza nafurahi kuwa na vijana ambao wananielewa ninapokuwa nawafundisha. Hii kazi wameandaa mabinti tu. Ya, wameandaa mabinti, wala sio kanisa, wameandaa mabinti tu. Na wakawa na maono hayo, wakaniletea, wakanishirikisha. Nikaona ni maono yenye focus nzuri sana. Ndio nikawa niwaruhusu. Lakini pia walipotafuta mwalimu mzuri kama Mitimingi, niliwasifu sana kwamba watu walikuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri. Tukashukuru hata mchungaji Mitimingi akawa amepokea ombi letu, na ndio maana yuko hapa anaendelea kufundisha. Vijana wamefurahia mafundisho ya Mitimingi sana, na hata wamama wamenijia wakasema kwamba tunamuomba na sisi aje kutufundisha wakina mama. Kwa hivyo baada ya muda sio mrefu wataleta maombi tena akina mama kwa Mitimingi.
So tumtarajie Mitimingi kurudi tena mahali hapa.
Naam, yani mapema tutamsumbua sana kwa sababu huduma yake tumeipenda si kidogo sana, tumeifurahia.
Mchungaji, makanisa mengi au wachungaji wengi au walezi wetu wengi wa Kiafrika, tumekuwa hatujazoea sana kufundishwa mambo ya mahusiano au ushoga na dhambi za zinaa tofauti tofauti, lakini mtumishi wa Mungu Mitimingi amekuwa akiziweka wazi na kuziongelea sana. Kwako wewe, kwa ujio Mitimingi ndani ya mji wa Mwanza kufundisha mahusiano, kuna kitu anakiita chicken party kwa wanaume. Kwako wewe hili unalizungumzia vipi?
Unajua kila mmoja Mungu amempa kitu chake. Kitu anachofundisha Mitimingi mimi siwezi kufundisha. Mimi nahubiri Injili. Lakini kila anachokifundisha Mitimingi bado ni Injili ile ile. Lakini Injili na vyumba. Kwa hiyo hiyo kipande ambacho amepewa Mitimingi mimi sina, na kile ambacho mimi nimepewa yawezekana Mitimingi naye hana. Kwa hiyo tunapofanya hivi tunaujenga mwili wa Kristo, ya kutambua kile ambacho anacho mwenzako unamshirikisha, anapokuja kukifundisha, kazi ya Mungu inaenda vizuri. Ya, kwa sababu kile mimi sina, Mitimingi anacho. Kwa kutambua hicho ndio maana tumemuita Mitimingi aje afundishe vitu kama hiyo ili kazi ya Mungu iende. Mnaona? Kwa mfano nikupe mfano wa Dorcas kwa maandiko wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9:36. Anaongelewa pale Dorcas alipofariki, wale aliokuwa na wahudumia wajane walimtafuta Petro aliyekuwa na karama ya miujiza na imani na karama ya kuponya, alikuwa Petro. Sasa walimwendea mtu mwenye fani hiyo, akaja akainuliwa nani Dorcas, kwa sababu mwenye huduma hiyo amekuja. Sasa tumemtafuta mwenye huduma hiyo. Unaona vijana hata wanavyopenda kusikiliza kwa sababu amekuja mwenye huduma hiyo. Unaona, ndio inakaa vizuri.
Mchungaji, vijana wengi sasa hivi wanakumbwa na changamoto nyingi sana. Unaona, ikiwemo za mavazi, usanii mwingi mwingi, Kwako wewe hila hapa kanisani kwako unali control vipi?
Kama vile
Vijana kuvaa mitepesho, modo, kuvaa kihuni huni kanisani, wewe ili kwako unalidhibiti vipi?
mimi nawafundisha mitepesho sitaki, ili waelewe kwamba mitepesho haitakiwi, natakiwa tukaeje. Nawafundisha na wakishaelewa hawavai mitepesho, wanavaa vizuri. Mimi wanawaambia kwamba mwanzilishi wa mitepesho alikuwa na jipu hapa juu ya makalio. Sasa ilibidi avae hivyo kwa ajili ya kujistiri. Unaona? Sasa ukishaelewa, kumbe alianzilisha alikuwa na tatizo la jipu hapo juu. Basi ona, kumbe sio vizuri, wanarekebisha. Mambo yanaenda.
Mchungaji, leo kijana ameokoka juzi, akaja kanisani kwako, amesuka au ana heleni, utamkaribisha kanisani na staili yake heleni vile vile au
Namkaribisha hata kama ana rasta. Na namkaribisha, hata wakuta mule ndani hawana hereni. Sasa akijua kwamba hawana hereni, baada ya siku sio nyingi na yeye ataacha kuvaa hereni.
unawaambiaje watu ambao hawajahudhuria tamasha hili la kongamano la vijana?
Nafikiri baadaye tutakapokuwa hii tumetangaza kwenye redio, tumetangaza kwa kupitisha gari, yawezekana pengine kwa sababu moja au nyingine hawakusikia. Hatutachoka, tutaandaa tena, tutamuita Mitimingi. Huenda amekosa zamu hii, wakati unaofuata huenda akafanyaje, akaja.
Mchungaji, asante sana.
Karibu sana.
Mimi nikushukuru sana. Asante.
Kuanzia wewe tunakukaribisha na timu yako.
Amen.
Akija Mitimingi tena usikose.
Asante sana. Huyu ni Christian Gladys kutokea Trinity TV na hapa niko AGT Buzuruga. Asante.